Fundi Jordan, unasema vipi muda wa kazi uchangamka basi. Alafu simenti hiyo vipi, mbona mnachaniza pale? Bosi akikuta itakuwaje?
Tunakuja kutoa baadaye baadaye kidogo.
Changamkeni basi, bosi asije kafika hapa kaniona vibaya mimi.
Baba kachoka.
Babe.
Babe.
Piga kazi baba.
Karibu sana.
Asante.
Hapa ndo nyumbani kwangu.
Kweli babe.
Yes, jisikie huru, jisikie amani.
Wow, ni pazuri mashallah.
Engineer.
Naam bosi.
Habari ya kazi?
Salama kwema.
Maendeleo yanaendelea vizuri?
Aisee, shukrani sana.
Na wanaongera sana kazi.
Shukrani.
Unajua ninapoondoka ndani ya siku mbili tatu nikirudi kuta mambo yako tofauti.
Aisee, kazi inaendelea kaka.
Unapambana sana. Nimekuja na mpenzi wangu hapa kumwelekeza mazingira ya hii siku zinazokuja hapa apaelewe.
Okay. Ni kweli bosi. Bosi unajua kuchagua.
Kawaida.
Sawa bosi, karibu tupo.
Haya noma. Na vipi kuhusu simenti? Mbona mnaacha simenti zimekaa ovyo ovyo zinapigwa na jua?
Baba Kachoka, nilikwambia toe simenti.
Ndio tusaidiane basi mwanangu.
Msio wazembe wazembe jamani.
Ah, samahani boss.
Kwa makini sasa engineer, hii ni hela inapotea hii.
Sawa bosi, nikuelewa.
Kwa msifanye vitu ajabu ajabu sababu hizi tunatumia hela nyingi sana.
Ni kweli bosi.
Babe, usiwe mkali sana.
Okay.
Mai, uelewi tu. Hizi ni hela hizi.
Wewe twende kwa mama Kibonge baadaye.
Fanya kazi malaya ya shibe. Sio misemo yenu ya vijana.
Msemo wetu.
Haya. Lizo.
Naam bosi.
Mbona simenti na sagasaga hivyo tu hakusanyi vizuri ndugu yangu?
Chuga. Kazi yako ichuga vipi? Bosi kuelewi. Bosi wanatoa bosi, samahani, nisamee mimi.
Acha hizo ndugu yangu. Hii ni hela, narudia kusema hii ni hela. Sema vizuri, hiyo tu ni simenti iko huku nyuma huku.
Naelewa. Sawa bosi, nikuelewa.
Mimi sipendi uzembe kazini. Babe.
Babe.
Look at them. Ona mambo yako mazuri. Mambo yako bulbul.
Babe, ni pazuri.
Sebule kubwa kama uwanja wa Mkapa.
Babe, asante babe. Unajua kwamba umenifanyia surprise.
Thank you so much.
Nakupenda sana babe.
Nakupenda pia. Believe. Sitokuacha.
Asante.
Hapa na imani tutakuwa tunafanya maboresho. Kadri siku zinavyoenda. Sebule kubwa hapa kuna huku kuna vyumba viwili, huku kuna dining huku. Kwa hiyo mambo yote yako bulbul. Twende kuja nikuelekeza mazingira mengine mazuri mazuri uweze kuelewa.
Okay.
Hapa tutakuwa tunakaa tuna relax, tuna enjoy. Piga wine, tuna relax kabisa. Mambo bulbul.
Hatimaye nakuwa sasa mama mjengo.
Yes.
Wow.
Wewe Chuga. Nini unafanya sasa? Nini unafanya?
Tangaza mchanga.
Lizo.
Naam bosi.
Acha, mbona kama na wewe unakuwa wewe mzembe mzembe kazini? Hii chemba vipi sasa?
Bosi samahani, kuna fundi mmoja anamalizia kazi fulani huko nyuma. Kwa hiyo usiwaze, anakuja kumalizia hapa sasa hivi. Samahani.
Unajua hii inatakiwa itumike unajua.
Ndio bosi, nimekuelewa.
Kwa makini basi.
Sawa sawa bosi.
Baby.
Babe.
Unaona muonekano wa nyumba yetu?
Naona babe ni pazuri sana.
Wewe usijali. Na hapa na mpango hadi siku zinavyoenda. Huku utapakwa rangi ukuta, utakuwa very nice. Very good indeed.
Sasa babe umetumia hela nyingi.
Ni nyumba kubwa, sio ndogo.
Sana.
Njoo paka huko. Ndio nilikwambia kwamba kuna mlango mwingine wa nje. Kwa hiyo kutoka kule uani huku ni nje, kuna geti lingine tutaweka kwa huku nyuma.
Habari yako madam?
Halo,
Naam, habari yako.
salama fundi, fundi vipi?
Salama tu. Samahani bosi, naweza nikakuuliza kitu?
Unaweza ukauliza tu fundi.
Lakini samahani, natanguliza samahani sana. Usije ukaninukuu vibaya.
Fundi, mbona unanitisha hivyo? Niambie.
Hamna madam. Sasa madam,
Mm.
kuna vitu vinaendelea hapa site sivielewi. Hivi wewe na bosi wangu Kalisi na mtafaruku wowote ambao unaendelea kati yenu?
Oh, hapana fundi, hatuna ugomvi wowote na hatuwahi kugombana kwa sababu tunapendana sana.
Sasa hicho ndo ambacho kimenishangaza hapa sasa. Sasa madam,
Eh,
kuna kitu ambacho kinaendelea hapa mimi mwenyewe kinanikwaza.
Huyu bosi wangu Kalisi amekuja na mwanamke ambaye anamtambulisha ni kama vile watu ambao wana mahusiano hapa.
Yaani unasemaje fundi? Hebu rudia tena.
Nakwambia hivi madam, ndio maana nimekwambia kuna vitu ambavyo vinaendelea hapa sivielewi. Huyu bosi wangu Kalisi amekuja na mwanamke ambaye anamtambulisha ni kama vile mtu wana mahusiano ya kimapenzi. Sasa simuelewi, nikajua labda mna ugomvi kati yenu.
Yaani kuna mwanamke yupo anatambulishwa mjengo, si ndio?
Ndio anamtambulisha hapa mjengo, anamzungusha, anaangalia mazingira, na mpaka sasa hivi ambao ninavyoongea sasa hivi hapa wamezunguka nyuma hapa, ndio nikaona bora nikupigie simu bosi wangu. Sio vizuri kuona kitu kama hichi, si unajua tena mimi na yeye tumeishi vizuri sana.
Bado wako hapo?
Naam.
Bado wako hapo?
Ndio, yani maana kumbe ukiwahi ndani ya nusu saa hata kama lisaa moja hapa unaweza kumkuta hapa.
Sasa hivi fundi, siko mbali sana, nimepita hapa kwa fundi wa kikuko, napitia hapo sasa hivi.
Hakikisha unawahi bosi madam, nakuamini sana.
Yaani wafanye tu wasitoke haraka, sawa? Hata kama nitachelewa, lakini wajue sichelewi, ninasubiri boda tu hapa.
Sawa madam, nimekuelewa.
Yaani baby umenisaidia sana. Maana mimi sipendi sana masuala ya kimbea mbea.
Hata usiwaze. Fundi?
Ndio.
Kazi fundi.
Ah, fresh tu.
Mbona kama kazi inaenda slow slow sana? Kuna nini?
Ah, kidogo tu uchoka mwili.
Fanya basi upesi umalize na wewe bana.
Hamna shida.
Haya poa.
Sawa.
Baba kachoka. Acha kuruka ruka basi, kuna kazi nyingi za kufanya hapo. Kokoto kule bado mtakusanya vipi?
Sawa bosi.
Mimi mpaka nafokea na bosi jamani, na nyinyi mpo hapa hapa.
Agize chakula basi.
Wewe kibonge unapenda sana kula jamani, hebu fanya kazi, chakula kitakuja.
Hapa unaweza kupanda hata maua, bustani. Okay. Ikawa safi sana.
Yaani baby.
Yes.
Natamani kabla hata tujamia. Natamani nikubebee mimba.
Wow.
Ushaiona mchana usiku? Tuliona mchana usiku.
Shingapi?
Tulikuwa tunajua ni usiku, lakini tukapata ni mchana.
God have mercy upon us.
Shika.
Samahani madam.
Wako wapi?
Wako huku. Sasa mimi nilikuwa na wazo tusikurupuke. Kwa ina maana kwamba uvae haya mavazi yangu ambayo nilikuwa na nimeyavaa ili ujifanye kama wewe, uone kitu ambacho nakufanya. Wewe mwenyewe ushuhudie uchafu ambao anaufanya hapa.
Yaani nianze kuvaa nao madude fundi?
Ndio madam, nakuomba ili mpange wazo tu.
Okay, sawa basi tufanye chapo.
Hivi nani anajua mapenzi? Hivi nani anajua kupendwa? Hivi nani anajua mapenzi? Aje anihurumie. Hivi nani anajua mapenzi? Hivi nani anapenda mapenzi? Hivi nani anajua mapenzi? Aje anihadithie. Na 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 na.
Kwa hiyo ndio hivyo. Alafu wewe Lizo. Engineer Lizo. Lizo. Jamani, wewe Lizo, mimi sinaongea na wewe. Wewe vipi?
Vipi? Mbona kama unakimbia?
Samee. Hapo sikia. Sikia, Skola, huyu dada huyu ni mfanyakazi ambao pale kwenye ofisi yetu pale tunafanya kazi, eti sisi tunafanya kazi kwenye ofisi moja.
Koma we. Mfanyakazi mwenzio nani?
Cha kuzingua mke wangu.
Okay. Hebu sikiliza. Kwa kumbe usiku wa jana uliokuwa unaniambia oh, naomba uniandikishe ile nyumba iwe hati iwe ya kwangu. Kumbe unataka kumpa huyu?
Sikia.
Hebu ona alivyovaa kwanza. Kihuni kihuni.
Sikia.
Wewe dada koma wewe. Mimi sio muhuni ujue.
Sikia mke wangu iko hivi. Huyu dada huyu ni mfanyakazi mwenzangu kweli, wewe sio wewe tu ndio fikira zako tunakutuma vibaya kweli, nisamee lakini sitorudia tena, haki ya Mungu tena mke wangu.
Au sio? Naomba funguo.
Skola, tusifikie huko mke wangu, mimi unajua mimi sina maisha.
Ningelikuwa mke wako ungenichiti na umalaya. Nipe funguo za nyumba.
Skola, samehe.
Lizo njoo. Njoo baba Lizo.
Afu dada, Nimekwambia kitu.
Na madam.
Please usiniite malaya.
Hebu fumba mdomo wako. Funga mdomo wako nisije nikakularua. Upo kwangu hapa. Sawa? Upo nyumbani kwangu. Fumba mdomo wako. Nipe funguo.
Skola.
Jamani, nipe funguo nachelewa.
Nitakuwa mgeni wa nani sasa?
Mgeni wa huyu malaya mwenzio. Shika daftari lako babangu. Sikia. Kuanzia leo asije hapa.
Skola, Skola, sikia. Skola, usinifanyie hivyo mke wangu.
Niachie. Umesikia?
Ndio madam.
Asije mtu yoyote hapa zaidi ya mimi kusema chochote kuhusu hii nyumba.
Ai.
Tunaelewana?
Sawa madam, nimekuelewa.
Haya. Mimi naondoka.
Skola.
Karisi, toka nje.
Skola. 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 Ai.
Wewe mchepuko, toka nje.
Lizo. Lizo, una roho mbaya sana Lizo. Mimi una mwenzako unajua. Tusa.
Ishia hapo hapo. Sawa? Umetoka kunizalilisha hapa. Mwanamke wako ananiita mimi malaya. Hivi wewe unavyoniangalia mimi unaona mimi kama malaya eh?
Sikia Tusa. Haya yanazungumzika mke wangu, sikia. Wewe si una ghetto, tutaenda kuishi wote basi twende.
Ehe, geto ninalo. Ndo kakae na nani sasa? Bado anahitaji kulelewa? Baba. Hebu niangalie vizuri. Umri wangu wa kulea baba bado. Labda unisubirie huko nikishafikisha miaka mingapi kwa 45.
Wewe mchepuko, muda umeisha, toka nje. Karisi, out.
Kaka, hii dunia tu tunapita.
Unapita wapi bwana? Toka nje bwana, usinisumbue.